Hii ni K News habari.
Ndugu zangu waandishi wa habari, naitwa Sharifa Suleiman, ni kaimu mwenyekiti Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa. Tumewaita hapa leo hii pamoja na mambo mengine kuzungumzia masuala ya siku ya wanawake duniani. Baraza la Wanawake Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA linapenda kuwataarifu umma wa Tanzania kwamba kama ulivyo utamaduni wa BAWACHA, kila ifikapo tarehe 8 tunaungana na wanawake wote duniani kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Ndugu wanahabari, tunapenda kuwataarifu kuwa mwaka huu BAWACHA itaadhimisha siku hii kitaifa mkoani Dodoma, tukiongozwa na mgeni rasmi na ambaye ni mwenyekiti wa chama taifa, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Aidha, kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka huu ni wekeza kwa mwanamke kwa maendeleo ya taifa. Ndugu wanahabari, kauli mbiu hii inatukumbushia umuhimu wa mwanamke katika kufanikisha maendeleo ya kweli ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. BAWACHA tunatarajia kupokea washiriki takriban 4,000 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Aidha, maadhimisho haya yatafanyika katika ukumbi wa Chuo cha Biblia CBC karibu na Chuo cha Mipango, barabara ya kuelekea mkoani Arusha. Karibuni sana nanyi waandishi wa habari kuja kuungana nasi tarehe 8 Machi. Vile vile BAWACHA tutatumia fursa hii ya kuweza kujadiliana masuala mbalimbali yanayotuhusu wanawake, lakini vile vile kujadiliana changamoto hasa zinazotukabili wanawake na kutoka na mkakati imara katika siku hiyo. Hivyo basi, ni utoe wito kwa wanawake wote nchini kujitokeza kwa wingi kuja kuungana nasi kushiriki kwa pamoja katika kuienzi siku hii ambayo ni fursa muhimu ya kuelezea masuala yanayotuhusu wanawake na jamii kwa jumla, si tu kama walezi, lakini kama jamii muhimu katika kujenga uzalishaji wa wapiganaji wa demokrasia ya kweli kwa maendeleo ya jamii nzima na badala ya mtu mmoja mmoja. Hivyo basi, mimi binafsi, wewe, yule, wale, sote kwa pamoja tukutane mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi. Tuje tuadhimishe siku yetu ya wanawake duniani. Hodi hodi Dodoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Hii ni K News habari.